Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uko na mimi vile vile kama kawaida yetu Maulid Ali. Africa TV imepita hapa, nipo maeneo ya Bunju A. Hapa naenda nakutana na maustaz, mashekhe, naenda kujadili nao. Swali ninaloenda kuwauliza ni swali linalosema kwamba ni sura gani katika Qur'ani ambayo ukisoma hiyo ni sawasawa na umesoma theluthi ya Qur'an. Kwa hiyo kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili nawe uweze kuijua ni sura gani hiyo. Karibu sana. Salamu alaikum. Naomba nipite kule nikae kule. Aya, asante. Mimi naitwa Maulid. Naitwa Maulid Ali.
Naam.
Na wewe?
Mimi naitwa Bwana Juma Ramadhani Dagama maarufu.
Sawa.
Nickname Dagama.
Nickname Dagama.
Yeah.
Mimi naitwa Kada muuza kahawa.
Ah, jina la baba ndo muuza kahawa?
Jina langu kwa Kada Sande.
Kada Sande. AKA
Muuza kahawa.
Mimi naitwa Wazi Hamisi, muuza chips maarufu Bunju hey, shule.
Naitwa Fakame wa Fakame almaarufu Bunju. Hey.
Sawa. Sawa.
Mimi naitwa Juma Mbagalo.
Magalo.
Mbagalo.
Mbagalo.
Mimi naitwa Omar bin Rajab.
Omar bin Rajab Ramadhani. Sawa. Tukajitahidi. Sawa. Sasa ndugu zangu, mimi nipo katika kuuliza maswali kidogo ambayo mimi majibu yake siyajui, kwa hiyo nauliza ili nijue. Kwa hiyo mimi sipo kama mwalimu. Mwalimu ndio huwa anauliza anachokijua, lakini iko tofauti. Mimi nauliza ili niweze kujua, lakini ni masuala ya kiimani, ya kidini, dini ya Kiislamu. Ninachotaka kukijua hapa ni kuhusiana na Qur'an. Kuhusiana na Qur'an, kuna sura ambayo ukiisoma hiyo sura katika Qur'ani inakuwa ni sawasawa na umesoma theluthi ya Qur'an. Sasa hii sura sijui ni sura gani, ndio nataka kuijua kupitia ninyi, naamini nitapata jibu na nitaweza kuijua. Karibu Sheikh.
Mimi kwa sura hiyo bado sijahifadhi vizuri, labda shehe wangu mwingine hapa asaidie kidogo.
Eti shehe wangu, hiyo ni sura gani?
Qul huwa Allahu
Kul huwallahu
ahad.
Hiyo hivi kul huwallahu ndo inaitwa hivyo hivyo kul huwallahu au ina jina lake katika kutambulisha? Yani tunasema kama ile alhamdu tunasema suratul Fatiha, si ndio? Sasa kul huwallahu inaitwaje yenyewe?
Naam. Nini? Naam. Suratul Ikhlas.
Ah, suratul Ikhlas. Unaweza ukaisoma kidogo, pengine unajua tu kuitamka hivyo, lakini kuisoma unaweza ukakwama.
Naweza nikajaribu. Si msomi sana. Si msomi isipokuwa alifu nimefuta.
Sawa, hem tupe kidogo.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Tupige Ikhlas tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tupe dua Sheikh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa qina wa fikina ila alhaqi wa la tariqil mustaqim.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna tibaa wa arina batila batila warzuqna ijtinab.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin. Alhamdulillah. Sasa ndugu zangu, mimi nimeona nishukuru kwa sababu swali lililokuwa likinitatiza nimelijua mapema, yaani kama tuseme asubuhi tu yaani kumekucha tu nimepata jibu. Yaani asubuhi sana, yani inaonyesha ni kiasi gani tupo karibu na Mwenyezi Mungu, na hiki ni kitu kizuri sana. Sasa ndugu zangu, kuna watu wengine unajua hawapo karibu na Mwenyezi Mungu, yaani wako mbali sana na Mwenyezi Mungu. Watu wa aina hii tunawaambia nini?
Tukiachana na kidunia, nasema kwamba tukimrejea Mwenyezi Mungu sote kwa pamoja, basi hii dunia itakuwa ni kitu chepesi kwetu sisi, au tuna thamani gani katika huu ulimwengu? Laiti kama siku moja Mwenyezi Mungu angetupa utambuzi wa kusema kwamba sisi ni wanadamu, na wanadamu sisi tumeumbwa duniani, hatukuumbwa ila kuja kumwabudu na kufanya yale yote ambayo anayataka yeye, basi inshallah Mwenyezi Mungu na sisi angetufanyia wepesi katika kila jambo yetu.
Shukrani sana, asante sana.
Naam, asante.
Sasa nikae kwa hapa, tumesikia alichotushauri ndugu yetu hapa.
Hapo ni ibada tu, kwenda msikitini basi.
Unafanya ibada mzee wangu?
Anaendaga siku moja moja sasa.
Kwa sababu kuna wale maustazi na mashehe wengine wanasema, au viongozi wa dini wanasema fata maneno yangu usifate vitendo. Ile kauli inakuwaga ina maana gani?
Kauli ya
Fuata maneno yangu usifuate vitendo vyangu, wana maana gani?
yani ina maana kama ni dini akielezea kwamba imekataza mabaya, fanya mazuri. Kwa hiyo fanya mazuri wewe, usifuate miondoko yake kama anaenda anaondoka ondoka vipi, kwa sababu mwingine anaweza kawa na tabia labda za michepuko chepuko. Kwa hiyo maana hiyo wewe vile anavyofundisha inabidi umfuate vile vile anavyofundisha ule shekhe wako, hapo ndio utakuwa unaongoka.
Kwa maana yake yeye anaweza akawa anafundisha mema alafu anafanya mabaya.
Yani imani, kwa sababu yani nafsi imeumbwa kwa matamanio. Kwa maana hiyo inaweza kawa labda akishatoka labda msikitini kuna mambo yake fulani tu anayajua mwenyewe kwenye nafsi yake. Kwa maana hiyo wewe umfuate zaidi tu anavyofundisha, ila matendo yake mengine usiyafuate. Kwa maana hiyo yeye akizungumza hivyo ana maana.
Kama unanyongeza hivi.
Nilikuwa ninataka kujazia hivyo, pengine yeye kuna vitendo huwa anakwenda navyo si vya kiungwana ama si vya kidini. Kwa maana hiyo wananchi wanapokuwa wanamwangalia, maana yake wanaviona vile vitendo vyake, lakini maneno anayoyazungumza ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo usiyafate sasa yale matendo yake, bali ufate yale maneno anayokufundisha, kwamba anakufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo ufate yale maneno ya Mwenyezi Mungu na sheria za Mwenyezi Mungu alivyoziweka, namna zinavyotakiwa, basi uzifuatilie vile, usifate vile vitendo.
Sasa mzee wangu, mimi nikiwa kama mwakilishi wa Africa TV, kuna zawadi inabidi nikuachie zawadi iwe kama kumbukumbu yetu kwako. Yaani ukiona hiyo unakuona hii nilipata Africa TV walipita eneo letu nikajibu swali fulani la kidini nikapata zawadi hii. Karibu sana.
Nashukuru kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha na kunijalia kuweza kujibu kwa wepesi. Naweza kusema nimejibu kwa wepesi japokuwa nilikuwa na kigugumizi na lakini Nashukuru.
Ndio. Sawa. Ni zawadi gani tunataka kuijua?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam. Wallahi chai ya kwanza leo naenda kunywea humu na Africa TV.
Sawa.
Hii itakuwa ni kumbukumbu yangu ya maisha. Hata mtoto naona akae nayo mbali kidogo.
Haya, shukrani.
Hichi kikombe kinaitwa cha baba. Naam. Tena si kikombe cha watoto, hapana. African TV. Shukran sana.
Shukrani sana. Haya, asante.
Mwenyezi Mungu awatangulie na kazi yenu iendelee kuwa njema na ikue zaidi.
Asante sana.
Inshallah.
Haya. Haya, mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi. Tulikuwa maeneo ya Bunju A. Ulikuwa na mimi Maulid Ali. Africa TV imepita hapa, imefika mwisho. Tuonane kesho kwa kipindi kingine. Jina ni lile lile, Africa TV imepita hapa, lakini mada itakuwa tofauti. Mimi ni Nkulumile miyango dinyenyenza nsosobwe nsosobwe kulila kulondo kuvila kulondo samda yenye tojo mkulu wa wakulu hadi ng'oka. Asanteni sana.